Pete, mimi na njaa. Mama mdogo kaninyima chakula. Kwa hiyo naomba chakula. Wow. Sasa hapa nakula, mama mdogo akija na nyamaza kimya.
Cha usiku. Wacha usiku mbwa wewe. Yaani mtoto mimi naliita afu linanikalia kimya. Wacha usiku wewe.
Pete, naomba uzibe mlango. Mama siwezi kuja mpaka mimi nimalize kula.
Dada, una shida gani dadangu? Nakuona upo kwenye dimbwi la mawazo. Na nakumbuka muda ule uliniambia kuna vitu vimetokea, ila utaniambia na ukuniambia. Naomba uniambie, huenda nitakusaidia.
Yaani mjinga ni mjinga tu, hata umweleweshe vipi hawezi kuelewa. Mama wawili nimemtuma kwa Cheupe akachukue nywele zake za kichwani ili tuweze kukamilisha lile jambo letu, lakini alichokifanya yeye hakuangalia vizuri kama kuna usalama gani. Sasa akatukuta tunapeana zile nywele. Yaani hivi ninavyoongea Sera atakuwa anajipanga.
Mbona limekuwa tatizo kubwa sasa? Kwa sasa hapa tunafanyaje dadangu?
Cha kufanya nishakijua, na hapa tunavyoongea dawa yake ipo jikoni. Tunasubiri usiku ifike tukampelekee moto, yaani mpaka maji yataita mma. Si anajua kufuatilia fuatilia mambo ya watu, tutamuonyesha.
Pete, usiku nako niletee chakula, maana mama kila siku ananyimaga chakula.
Oh, kumbe na kunyimaga chakula eh? Nakuuliza, na kunyimaga chakula? Unanitumbulia macho nini? Nijibu. Yaani wewe mtoto sijui nikufanye nini yani. Sasa ningekuwa na kunyima chakula, wewe ungekuwa hai mpaka sasa hivi. Si ungekuwa umeshakufa muda. Wewe mtoto wewe jamani. Sijui niongeaje wewe unaelewa. Alafu nimekusikia ulikuwa unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na nani? Nijibu, ulikuwa unaongea na nani? Au ndio tayari umeshaanza kutumia simu sasa hivi? Aya, nijibu. Ulikuwa unaongea na nani? Hebu sogea kwanza maana kunijibu hivi hivi huwezi. Ah, nijibu.
Mama,
Takunyanga mimi. Jinga nini wewe?
mwalimu alitugia kazi ya kushika mashairi, kwa hiyo ndio nilikuwa naimba.
Kwa hiyo unaniona mimi mjinga, sijasoma, ila ume zangu ndio umesoma. Muda wote unaweza kusema mama, nilikuwa nahangaika kushika mashairi alionipa mwalimu. Mtoto unanikera wewe ukiniambia masuala yako kusoma soma mimi. Unaniona mimi sijasoma, ila ume zangu ndio umesoma zaidi. Ah, pita kule nenda ndani. Pumbavu.
Karibu. Karibu.
Dada yako yuko wapi?
Shemeji, dada hayupo.
Wewe sitaki utani wako. Nitie dada yako na shida naye.
Shemeji, dada ameenda kwenye kikoba. Niachie tu maagizo, akija nitamwambia.
Hivyo mtoto, mimi na wewe tumeanza kutaniana lini? Nitie dada yako yuko humu ndani, muite atoke hapa.
Kwa hiyo shemeji, kwa uniamini. Nimekwambia dada ameenda kwenye kikoba. Kama uniamini basi pita ndani kamwangalie.
Sasa nisikilize. Hii taarifa nataka nikupe wewe. Dada yako akija umwambie. Na hapa masaa haya, namaanisha jioni, muwe mmehama kwenye nyumba yangu. Yaani nikirudi hapa jioni niwakute hapa ndani, nitawafanya kitu kibaya ambacho mtajuta kwenye maisha yenu. Wewe na dada yako chukua vitu vyenu, ondoka. Jioni nikirudi hapa nisiwakute. Nafikiri umenielewa.
Lakini shemeji, kwani dada amekosea kitu gani? Maana masaa 5 ni machache sana. Unaweza ukaniambia ili akija mimi nimuelekeze.
Nisikilize shemeji, nikwambie. Inawezekana hujui. Dada yako anaishi hapa kwa hisani yangu mimi. Baada ya kifo cha kakaangu ambaye ni shemeji yako wewe, kila mtu alimnyoshea yeye vidole kwamba ndo muhusika. Yaani maana yake ni mchawi. Yeye ndo kamroga. Lakini mimi nikamkingia kifua, nikasema haiwezekani. Lakini mwisho wa siku nimekuja kujidhihirishia mwenyewe na macho yangu na masikio yangu, nasikia dada yako ni mchawi. Uchawi wake anafanyaje? Amemroga mke wangu. Kila akipata ujauzito unatoka. Kila akipata ujauzito unatoka. Nimehangaika kila sehemu, lakini sijawahi kuelewa ni kipi chanzo cha tatizo la mke wangu. Kumbe ni dada yako anamroga na kutoa ujauzito wake. Kwa hiyo sasa nakuomba chonde chonde, akija dada yako hapa mwambie muondoke. Nikirudi hapa jioni nisiwakute. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sitaki niwakute ndani ya nyumba yangu.
Hivi huyu anajua kulogwa kweli? Huyu atakuwa hajui kulogwa. Sasa ili ajue maana ya kulogwa lazima alogwe. Sisi anatupa masaa 5. Ngoja nimuoneshe. Hivi alikanyaga wapi hapa?
Unyayo wake huu hapa.
We mpumbavu. Hivi unapataje ujasiri wa kukaa chini na kuanza kusoma? Kwanza nilikwambiaje? Nilikwambia uchote maji. Haya, hayo maji yako wapi uliyoyachota?
Mama, maji nishachota yale pale.
We mjinga. Nimekutuma maji sio muda mrefu. Lakini cha kushangaza umejaza haya madumu yote sasa hivi. Nani kakusaidia? Au ndio umeenda huko kuombaomba msaada watu wakusaidie? Si ndio manake? Sawa, umeleta hapa haya madumu. Nani aingize ndani? Umeacha hapa apate joto eh? Utakunywa maji ya moto? Sasa nakwambiaje? Nakupa dakika moja uingize haya madumu ndani. Changamka. Shenzi wewe.
Pete, niingizie madumu ndani, mimi nataka nisome, mtihani umekaribia. Pete, asante sana.
Ulivyotoka ulitoka na panga na ulikuwa una hasira sana. Sijui ulikuwa umeelekea wapi na nini kinaendelea.
Yaani huyo mjinga, huyo mchawi ana bahati sana. Nimemfuata mpaka kwake. Yaani Mungu wake mkubwa sana, amejificha sijamuona. Nilikuwa nataka leo nimuue. Yesi mchawi anajikuta kazi yake ni kuharibu maisha yangu. Kila ujauzito ukiingia kwenye tumbo lako, yeye kazi yake kuchomoa, kuharibu. Sijui anaupeleka wapi. Sasa leo nilikuwa nataka nimuue. Si serikali inajifanya haiamini uchawi. Sasa mimi nilikuwa nataka nijichukulie sheria mkononi, nimuue halafu ijulikane mbele ya safari. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali hata siku moja. Yaani mtu ananiharibia maisha yangu. Mimi sijamkosea chochote. Yeye anakuja kuingilia familia yangu, anakuroga mke wangu. Siwezi kukubali.
Mume wangu, unamaanisha nini kusema sheria itakuwa mikononi mwako? Unataka kuua? Sasa kama ukiua, si utaenda jela? Na ukienda jela kitatokea.